Kwanza naomba mniwie radhi kwamba sasa nimekaa mwaka mzima Morogoro, lakini sijawahi kufika hapa. Nilitaka kuja siku moja mkaniloga, nikaja nikakosea njia. Wakali hao wajomba hao wa Vianzi. Nimetaka kuja tarehe 1, nilienda kijiji kilichoko hapo chini. Hapana, nini? Maji ya chumvi. Nikamaliza nikasema twendeni hapa. Nasikia watu walikuwa wengi kweli. Nikasema nije hapa nizungumze na ninyi. Tukaja mpaka hapo tukakosa njia. Kabisa, njia haionekani. Wazee wako kazini hawa. Tukarudi. Leo na sisi tunaenda kuongeza na sisi ya kwetu. Tukaongeza na huyo wa kwetu leo akawazidi. Sasa akafanya tuje hapa. Kama tumemweza, wakasema tumeenda na wakaenda wakachinja mbuzi. Najua yote, mwenyekiti wa halmashauri yote. Hizi tulirudi. Walituweza. Wakajua tumekimbia, tukaenda tukabadilisha na sisi gia. Tuliaga wengine. Morogoro we. Nimekuja kusalimiana na ninyi, lakini nimekuja kufuata kilio kikubwa cha wananchi wa hapa Vianzi. Vianzi wana shida, pamoja na kuwa sikufika mimi hapa, lakini nimeonana na uongozi wa kijiji cha Vianzi, kata na wilaya, kuzungumza matatizo yaliyoko hapa na matatizo makubwa yaliyoko hapa, pamoja na shughuli za maendeleo ambazo kwa kweli tunaenda kidogo. Tatizo kubwa ni tatizo la ardhi ndani ya mkoa wa Morogoro. Kijiji hiki cha Vianzi na kata kwa ujumla ni miongoni mwa maeneo ambayo yanaongoza kwa migogoro ya ardhi. Mwezi Januari mwaka huu nilielekeza afisa mtendaji wa kijiji aondolewe hapa, na nashukuru Mungu aliondolewa. Tarehe 19 alitaimishwa afisa kilimo. Yuko wapi hapa? Ndio afisa kilimo ndiye alikaimishwa, ndio alikaimishwa, ndio. Sasa mapambano ndiye akaanza upya. Biashara ya kugawagawa ardhi ya Vianzi ikahamia Morogoro mjini kwenye hoteli moja anayejua. Amekabidhi, lakini ana mitaza, ana mihuri, ana kila kitu feki. Nasema feki. Watu wanadanganywa. Watu wana hela zao, wanakuja wanadanganywa, wanaenda kupewa ardhi hotelini. Watu wanyonge kama hawa hawapo, hawajui. Wao hawana msemaji, hawana mtu wa kusema hapana katika hili. Nimekuja kuambia hapana. Na nikaelekeza hao wote wenye ardhi hapa, na in fact Mheshimiwa Diwani, katika kata yetu yote ya Lubungo, wote wenye ardhi wa submit document zao ofisi ya kijiji, kwa mtendaji wa kijiji na mtendaji wa kata huyu hapa. Leteni documents, onyesha wewe ni mmiliki halali wa eneo hilo. Kikao kipi kimekupa? Umejadiliwa na serikali ya kijiji, umejadiliwa na wananchi na wamekukubalia, si ndio jamani? Leta. Nimesema leta, leteni wote watangaziwa. Nilisema, nashangaa ni watu 131 wamesema wameleta. Wale wenye ekari 2000, 3000, 500, mia ngapi hakuna aliyeleta.
Tasty Aroma, mchele mzuri, msafi na unaonukia. Unapatikana maduka yote Tanzania. Piga namba 0755017073 popote ulipo, nyumbani au dukani. Tasty Aroma, mchele bora wa kunukia kutoka Mbeya.